Benki yetu ilijikita sana kwa wateja wakubwa na wakati, lakini tumeongeza wigo mpana kuhakikisha wajasiriamali wadogo wanaanza kuwa wateja wetu wa muhimu, maana tunawajenga waje kuwa wateja wakubwa, tukiwaacha watajiunga na benki nyingine. Ndio tunafanya hivyo. Lakini wateja wakubwa ni watu wenye mahitaji tofauti, lazima tuje na suluhisho, kwa maana ya solutions tofauti za kuwapa wateja hao. Tumebuni mikakati mbalimbali na tumekuwa tukitoa huduma hizo tofauti. Lakini tunafahamu tunashindana kwenye soko la hisa, lakini soko la nje. Kuna Watanzania wanaishi nje ya nchi, na ni benki yetu ambayo imekuwa nao karibu. Diaspora ni kitengo muhimu sana kwa ukaribu wetu wa kushirikiana na serikali kupitia balozi zetu za nje ya nchi. Tumeweka mtandao mkubwa wa kuwahudumia wateja wa aina hii kupitia diaspora. Lakini wateja wanatofautiana kidogo, na nimesema kwamba sisi hatubagui mteja mmoja. Kuna wateja wanataka huduma maalum ambao tunawahudumia katika kupitia vituo vyetu vya Premier Banking ili wapate huduma stahiki wanayotaka. Agency banking nimeigusa. Tumesema benki yetu lazima iwe benki shirikishi na iwe benki ambayo inatoa huduma kwa kila mteja. Moja ya mahitaji ya wateja wetu ilikuwa ni huduma ya Kiislamu kutokana na imani zao. Kuna wateja wetu wengi sana wameweka amana zao chache kwetu, lakini wamewekeza kwenye benki za Kiislamu. Hivi sasa tuko kwenye mchakato wa mwisho wa kuanzisha huduma ya Islamic banking, na ndio maana unakuta ina rangi tofauti pale. Kuna Watanzania ambao ni mmoja mmoja wanamiliki 33% ya benki yetu, na hawa ni zaidi ya 33,000 kwa Watanzania. Ukiangalia upande wa pili, kuna wawekezaji wa kigeni ambao wananunua hisa zetu kupitia soko la hisa. Hadi sasa wanamiliki 22% kwa benki yetu. Serikali kwa maana serikali kuu kupitia mfuko wa Danida wanamiliki 21% ya benki yetu. Lakini ukiangalia kwa karibu pale, serikali ni mteja wetu mkubwa kwa sababu kampuni zake tanzu kwa maana ya institutions zinamiliki 15%. Unataja kampuni kama PSSSF, NSSF, NHIF, hawa ni wadau wakubwa, hawa ni serikali, ndani ya serikali, kwamba tumekuja na bima ya afya. Hii itakuwa ni mwarobaini wa matibabu, lakini kwa wateja wetu ambao ni wakulima. Tunafahamu serikali ina miradi mikubwa ya kimkakati, huwezi kuwa mbali nayo. Kwa hiyo tukajikita sana kwenye infrastructure kuwezesha kutoa huduma kule, aidha za kimikopo au za kiushauri wa kifedha. Lakini tunafahamu kwenye FinScope tumesoma, ukiangalia na waziri wa fedha jana ameongea vizuri hapa, tunafarijika na tunaipongeza serikali kwa mwelekeo ulionao kusupport private sector. Ukiangalia na watu wengi wa Arusha hapa, utalii ni sehemu moja hapo muhimu, tumewekeza sana kule. Lakini kwa ukaribu tuliokuwa nao, kwa mafunzo tuliokuwa nao kutokana na corona, ilibidi tuje na muundo wa kuangalia wateja wetu, kuwa nao karibu kipindi cha corona na kuhakikisha mikopo yao waliokopa haiharibiki, lakini na wenyewe hawaharibikiwi. Kwa hiyo tukahakikisha kukaa na wateja wetu mmoja mmoja, nini changamoto zako, unataka tufanye nini, tukafanya hivyo. Tuna imani watakuwa sawa na uchumi utakaporudi hali ya kawaida wataanza kufanya biashara zao vizuri sana. Nje ya nchi wanapeleka Mwanza, Kariakoo imejaa. Lazima tuna suluhisho hilo ambalo tumetoa huduma katika trade finance. Kwa kuna watu ambao wana fedha kwenda nje, lakini walikuwa wanaondoka na burungutu. Sasa baada ya kuondoka na burungutu, tumekuja na suluhisho la trade finance kupitia njia zetu za LC, rate of credit, ambapo tunakaa na hela zako, tunaweka mahusiano na yule muuzaji wako, biashara zinakwenda vizuri, na wengi wamefaidika na huduma zetu, na tuna imani tutaendelea kufanya hivyo.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS.
Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Weekenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.